Duna ba'd. Fa in jaa ramadhanun akhar wa lam yaqdi lazimahu fi ra'yi al-jumhuri kaffara. Itakapokuja Ramadhani nyingine na hajalipa, bado ana deni, hajailipa ile aliyoiacha Ramadhani iliyopita, kwa inamlazimu yeye fi ra'yi jamhuri kafara, kutoa kafara. Wahi nayo an yut'ima likulli yawmin miskina, ni kumlisha kila siku moja, kumlisha maskini mmoja. Waqala Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa bado wale wa Hanafi wanasema la kafarata alayhi amalan bidhahiri alaya, wanasema hapana kafara kwa kufanyia kazi ile dhahiri ya aya, faiddatun min ayamin ukhra. Wa dalilu jumhuri ma rawahu Daraqutni bi isnadin sahih, na dalili ya jumhuri ni ile riwaya aliyopokea Imamu Daraqutni bi isnadin sahih an Abi Hurairata fi man farrata fi qada'i Ramadhana hatta adrakahu Ramadhanun akhar, katika yule mtu aliyechupa mipaka, amefanya taadi kwa maksudi kwamba hajalipa mpaka ikamfikia Ramadhani nyingine, kwamba akasema yasumu hadha ma'a nnas wa yasumu alladhi farrata fihi wa yut'imu likulli yawmin miskina. Katika riwaya hii ndio waliofanyikazi jamhuri wakasema atafunga pamoja na kutoa kafara, kwamba yasumu hadha ma'a nnas, atafunga pamoja na watu, wa yasumu alladhi farrata fihi, na taifunga ile siku ambayo ndio kachupa mipaka hakuifunga, wa yut'imu likulli yawmin miskina. Pamoja na huko kuifunga siku ile, kwa maana kuilipa, pia atakuwa anatoa chakula, ndio kafara hiyo, atakuwa anatoa chakula kila siku moja kwa kumlisha maskini mmoja. Faman aftara mutaammidan au jamaa fi nahari Ramadan wajaba alayhi inda alhanafiyya walmalikiyya khilafan lighairihim alkafara, yule atakayeftari mchana wa Ramadhani kwa maksudi au jamaa au akajimai, kwa maana akafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa maksudi, fi nahari Ramadhani, wajaba alayhi inda alhanafiyya walmalikiyya, ina lazim juu yake kwa hawa Wahanafi na Maliki, Wahanafia na Wamalikia, khilafan lighairihim, kinyume na wengineo, alkafara. Hawa wamesema wao ina lazim juu yake kutoa kafara. Wa hiya itqu raqabatin mu'minatin, na kafara hiyo ni kumwacha huru mtumwa aliyekuwa mu'min, inda aljumhuri, mbele ya jumhuri ya maulama, mbele ya jamhuri ya maulama, walau ghairi mu'minatin inda alhanafiya, lakini kwa mbele ya hawa wa Hanafi wao wanasema hata kama hatakuwa mu'mini itakubalika. Fa in ajaz, akishindwa kule kumtoa huru mtumwa, kumfanya kumwacha huru mtumwa, anaye mtumwa mwache huru, hana anunue mtumwa halafu amwache huru. Atakayefanya matendo ya meftari kwa maksudi mchana wa Ramadhani kwa maksudi, hana hii dharura iliyotajwa, au jamaa au amefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, kwa hiyo kafara yake ni itqu raqaba inda aljumhuri. Fa in ajaz sama shahrayn mutatabi'ain, akishindwa na kumpata huyu mtumwa atafunga miezi miwili mfululizo. Fa in ajaz, akishindwa, at'ama 60 miskina, ameshindwa kule kufunga miezi miwili, na si kwa mtazamo wake wa kujiona yeye mwenyewe tu, mimi kwa nilivyo siwezi kufunga miezi miwili mfululizo. Si kwa uoni wako, hii ni kwa uoni wataalamu, madokta tena waliokuwa waadilifu, madokta waliokuwa waadilifu, si wale wakushawishiwa wakashawishika, waliokuwa waadilifu. Baada ya kumchunguza kwa vipimo kamili, Wakamuona huyu kwa afya yake hana uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo. Wako watu kulingana na afya zao kufunga ile siku moja hawezi, lakini maasi anayataka. Sasa ishafanya maasi haya na kufunga pia hawezi, mtumwa hajampata, lakini hata hana uwezo wa kumnunua, au uwezo anao mipesa anayo, lakini watumwa hawapatikani. Kama leo mtumwa huyu utampata wapi? Sasa kama atashindwa atafunga miezi miwili, na akishindwa kufunga kwa sababu za kisheria atawalisha maskini 60. Wa jumhuri, na jumhuri ya maulama wanasema man ala anna man aftara fi ramadhana li'illa, yeye aliyeftari amekula mchana mwezi wa Ramadhani, lakini kwa illa, maana yake kwa sababu maalumu zile zilizotajwa kisheria. Famata min illatihi tilk, kwa hiyo akafa katika ila yake hii hii. Amekula mchana kwa sababu ni mgonjwa, pengine siku moja mbili tatu, yuko safarini tu anakula tu, au ni mgonjwa siku mbili tatu nne, hata mwezi mzima. Famata min illatihi tilk, na akafa katika ila yake hii hii. Au safara famata fi safarihi dhalik, au amesafiri na akala mchana katika safari yake na akafa ndani ya safari, na huku anakula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani, akaja akafa. Annahu la shay'un alayhi. Jamhuri ya maulama wanasema huyu halazimikiwi na kufanya lolote, kwa sababu amefutari kwa sababu ya dharura, tena yuko kwenye ruhusa. Sasa ile ila au ile sababu iliyompelekea kula haijamuondokea, akafa, anakosa gani? Sasa jamhuri ya maulama wanasema halazimikiwi na lolote. Waman mata wa alayhi sawmu min ramadhana lam yaqdihi anhu, yule mtu aliyekufa na juu yake ana saumu ya Ramadhani, kwa hiyo halipiwi, amekufa na huku ana saumu. Qala Malik wa Shafi'i wa Abu Hanifa la yasumu ahadun an ahad, mmoja hawezi akamfungia mwingine, mtu hawezi akamfungia mtu mwingine, kama ilivyokuwa mtu hawezi akamswalia swala zake mwingine. Kwa hiyo nafunga, anasema hawezi akamfungia mtu mwingine. Liqaulihi ta'ala, wamesema hivi kwa kauli ya Allah mtukufu aliposema, wala taziru waziratun wizra ukhra, habebi mbebaji mzigo wa mwenzake, kwa maana kila mmoja atabeba kwake mwenyewe. Na akasema wa an laysa lilinsani illa ma saa, hakuna kwa mwanadamu litakalomsaidia isipokuwa lile alilolitenda. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Na aya hii wakaichukua ni hoja, ni dalili, wakasema wala taksibu kullu nafsi, na haichumi nafsi yoyote illa alaiha, isipokuwa lile lilokuwa juu yake tu, ndio lazimu kwake. Walamma kharajahu an-Nasa'i an Ibn Abbas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala la yusalli ahadun an ahad, kasema hivyo Ibn Abbas Kwamba haswali mmoja kwa kumswalia mwingine, wala yasumu ahadun an ahadi, wala hawezi akafunga mmoja kumfungia mwingine. Walakin yut'imu anhu makana kulli yawmin mudda min hintati, lakini atamtolea chakula tu yule mtu aliyekufa na ana funga ya Ramadhani. Kwa hiyo yule mmoja wapo ikiwa mrathi wake au mwingineyo anayetaka kumlipia, huyo atamtolea chakula. Walakin yut'imu anhu makana kulli yawmin muddan, kwa sehemu ya kila ile siku ambayo alikuwa na deni ya funga na amekufa hakuweza kuzifunga, kwa kila siku moja atatolewa chakula ambayo ni kibaba kimoja cha ngano. Kwa zama hizo kwa kule kwao ilikuwa ngano ndio chakula mashuhuri, kwa ndio akasema kibaba cha ngano. Waqala Ahmad, lakini Imamu Ahmad yeye anasema yustahabu lilwali an yasuma anil mayit idha mata ba'da imkani alqada, itasuniwa kwa walii, yani mrathi huyo, kumfungia yule maiti wake atakapokufa, lakini baada ya uwezekano wa kulipa. Aliftari kwa dharura maalum, pengine ni mgonjwa, baadaye akaja akapoa maradhi yake, ndio imkani alqada. Amepoa ile maradhi, ana uwezo wa kulipa hapa, lakini hakulipa hapa mpaka akaja akamjia maradhi mengine, na ikawa ni sababu ya umauti. Sasa Ahmad, Imamu Ahmad anasema kwa mtu kama huyu ndio yustahabu lilwalii an yasum, itasuniwa kwa ule walii kumfungia, liannahu ahwat libaraati dhimmati almayit, anasema kwa sababu hii ndio kuondoa shaka na kuitakasa ile dhima ya maiti. Wayasumu anhu aidan idha kana saumu nadhra, lakini vile vile ataweza kumfungia itakapokuwa ile saumu ni ya nadhiri. Lima rawahu Muslim an Aisha, kwa ile riwaya aliyopokea Muslim kutoka kwa Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyu. Ipo riwaya hii ambayo imepokelewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayekufa na juu yake ana wajibu wa kufunga, ikiwa ana wajibu wa kufunga, kwa hiyo atamfungia walii wake. Wa hadha amun fi sawm yukhassisuhu ma rawahu Muslim, hii ni am katika saum, katika funga imekuja kiamu, man mata wa alayhi siyam. Lakini anasema inatiliwa, inawekewa takhsis na ile riwaya aliyopokea Muslim vile vile an Ibn Abbas qala jaat imra'atu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat ya rasulallahi inna ummi qad matat alayya sawm nadhr afa asumu anha qala ara'aita law kana ala ummiki daynun faqadaytihi akana yuaddi dhalika anha qalat na'am qal fasumi an ummik. Kwa hivyo hivyo Ibn Abbas anasema mwanamke mmoja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, hakika mama yangu amekufa na juu yake anafunga ya nadhiri, kaweka nadhiri na amefanikiwa kile alichokiwekea nadhiri, lakini kashindwa kuondoa nadhiri mpaka akafa, kwa limekuwa ni deni lile. Afa asumu anha, je nimfungie? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule mama, araait, unaonaje, lau kana ala ummiki dainun faqadaitihi, je kama huyu mama yako angalikuwa ana deni, je ungaliweza kumlipia? Qalat na'am, akamwambia ndiyo. Qal, kwa hiyo Mtume akamwambia fasumi an ummiki, basi funga kwa kumfungia mama yako, kwa maana ya kumlipia lile deni lake, ikiwa la nadhiri au jinginelo. Wa ajmaa alulamau ala anna alwajiba ala sheikh alharim alfidya, Kwa ijmai ya maulama, makubaliano ya maulama wote, ni wajibu juu ya Sheikhul Harim, mtu mzee. Sheikhul Harim, mtu mzee, yani mwenye umri mkubwa, miaka mingi, meshakuwa mzee, hawezi chochote. Kinacholazimu kwake alfidia, kutoa fidia. Kwa hiyo hafungi na anatoa fidia, yani kwa ule uzee wake hawezi kufunga, kwa hiyo atatoa fidia. Wa mithluhu almaridhu alladhi la yurja burhuhu, na mfano wake ni yule mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa kwake. Kwa ikiwa mgonjwa maradhi ambayo hatarajiwi kupoa, kwa hiyo huyu anatolewa fidia na hafungi wala hafungii kwa sababu hana uwezo huo. Maradhi ambayo hatarajiwi kupoa ni sawa na ule mzee sana. Mtu akiwa mzee sana harudi akawa kijana, eh? Kwa hiyo naye hatarajiwi kurudi ujana, kwa hiyo anatolewa fidia, kwamba hatarajiwi atarudi ujana halafu aje aweze kufunga. Sasa hivi hivi huyo mgonjwa ambaye maradhi yake hayatarajiwi kupoa, yapo maradhi ambayo tunayajua haya hayatarajiwi kupoa, basi maradhi kama hayo hayatarajiwi kupoa na hawezi kufunga, kwa maana atakula mchana na atatoa fidia, na fidia yake ni kile kile kibaba kimoja. Amma alhamil walmurdhi fa alayhim alqada'u duna alfidya, ama mtu hamil mjamzito, walmurdhi na mwenye kunyonyesha, fa alayhim alqada, basi na lazima juu yao kulipa, duna alfidya, pasina kutoa fidia, inda alhanafia, mbele ya imamu, mbele ya hawa wa Hanafi. Walfidyatu walqada'u, lakini huyu hamil walmurdhi, mjamzito na mnyonyeshaji, walfidyatu walqada'u, watatoa fidia na kulipa, inda Shafi'i walhanabila, mbele ya Washafi'i na Wahanabi. In khafata ala waladihima faqat, watakapoogopea juu ya watoto wao tu. Hawezi kufunga yule hamil mjamzito na yule mwenye kunyonyesha, kama taftari kwa kuogopea mtoto wake. Kwa hiyo kwa madhhabu ya Imamu Shafi'i na madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbali, wao wanasema atalipa pamoja na kutoa fidia. Wa miqdaru alfidya inda Abi Hanifa, na kiasi ya hii fidia ambayo analazimika kutoa kwa Abu Hanifa, nisfu sa'in, neno supishi mudani ambayo ni vibaba viwili, min burrin au sa'in min ghairi, yo baba wenyewe ikiwa vangano, au sa'in min ghairihi, au pishi moja ya chakula chingine, katamli kama tende. Kwao huko chakula mashuhuri ni tende. Ingia nyumbani, kikaribisho chako mara nyingi tende, ndani ya sahani utiliwa tende. Sasa ndio maana nasema katamri au shairi. Wa muddu min ta'ami min ghalibi quti albaladi an kulli yawmin inda aljumhuri, lakini kwa jamhuri ya maulama wao wanasema ni kibaba cha chakula, kibaba kimoja cha chakula, tena ghalibu ya chakula kile ambacho kinatumika katika mji, kile kinachopendwa zaidi katika mji ndio unachotoa hicho, si lazima iwe tende. Waman tatawwa biziyadati ala miskini au fi miqdari alfidya ala almiskini am bisiyami maa alfidya fahuwa khairun lah, lakini yule atakayetoa pamoja na ziada juu ya kuzidisha maskini, pengine umeambiwa maskini mmoja ukawapa maskini wawili, badala ya kibaba kimoja ukatoa vibaba viwili, au miqdari alfidya ala almiskini, yani ukawapa maskini wawili, au kiasi cha fidia juu ya yule maskini mmoja, kwa hiyo ukaongeza ile fidia yenyewe, badala ya kibaba kimoja ukatoa viwili kumpa yule maskini mmoja, au ukampa kile kibaba lakini ukampa na kitoeleo chake, au bisiyami ma alfidia, au akafunga pamoja na kutoa fidia, hata kama hakuwajibikiwa na fidia, lakini akafunga na fidia akatoa, yani kwa kulipa, fahuwa khairul lahu, kufanya hivyo ndiyo kheri kwake.
Dalla qauluhu ta'ala, yamefahamisha haya kauli yake Allah mtukufu pale aliposema wa antasumu khairun lakum. Watukufu wana itikafu, kutokana na muda na leo tutakomea hapa, ikiwa tumeelezea zile hukumu za aya ambazo tumezisoma. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna bi nuril fahm waftah alayna bi ma'rifati alilm wa hassin akhlaqana bil hilm wa sahhil lana abwaba fadlik wanshur alayna min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wa tafasir warzuqna tilawata kitabaka ana al-layl wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdik. Allahumma ij'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma akrimna fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan tayyiba ya dha jalali wal ikram. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.